Nilikuwa sijatoa pongezi zangu za dhati kwa Da Young Africans kwa kuwa champions 2024-25. Wamefanya kazi kubwa, wamepambana sana mpaka wamefikia hatua ya kuwa champions. Mungu awabariki, awatie nguvu. Na nitoe pongezi zingine kwa Simba Sports Club kwa kuendelea kupambana mpaka kufikia hatua ya kuwa namba 2 kwenye ligi na kucheza fainali ya shirikisho. Lakini nitoe onyo kwa wanasimba wote ambao mpaka sasa hawamuelewi Mangungu. Mangungu ndo mtu pekee anaipambania Simba kwa dhati ya moyo wake. Mimi nafikiri bodi ya wadhamini ndo inatakiwa ijitafakari sana, ijitafakari mno mno, sio kidogo, kwa sababu huenda haifanyi vitu sahihi. Na pia ningemshauri Mangungu apunguze madalali ndani ya Simba, alete wachezaji ambao wanaweza kwa namna moja ama nyingine kuifikisha Simba inapotakiwa kuwa. Lakini la sivyo, wasipopunguza madalali, Simba itakuwa ngoma ya Yanga kila msimu, itakuwa ni ngoma ya Yanga kila msimu. Kwa hiyo, kwa mapenzi makubwa kabisa nilionao ya mpira wa Tanzania, mimi ningependa kuona tunafika mbali sana, sio kushindana ndani. Humu ndani tushamaliza kila kitu, kwa sababu vikombe tushachukua vya kila aina. Tunatakiwa sasa twende kimataifa, na kwenda kimataifa ni lazima tukubaliane kwa pamoja, kuungana, kuwa nguvu moja, kuhakikisha tunaleta mapinduzi ambayo mapinduzi yatatufanya sisi tuonekane kimataifa tuko bora zaidi. Kwa hiyo wanasimba, mnatakiwa mjitafakari kwa namna moja ama nyingine, ni wapi ambapo mnafeli, ni wapi ambapo mnateleza, kuhakikisha mnapaweka sawa, kwa sababu wachezaji mlionao sio wachezaji wa kushindana kimataifa, na hata mmecheza fainali ni kwa sababu tu basi wanasema upepo mzuri uliwapitia, lakini si kwa maana ya kikosi kilicho bora. Natumai dabi ya tarehe 25 iliwaonyesha mapungufu yenu mengi sana. Sasa hayo ndio sehemu ya kwenda kuyafanyia kazi, kuona wapi mnapokosea, wapi mnapopatia, yupi mumwache, yupi mumuondoe kwenye klabu yenu. Kwa hiyo mimi napenda sasa hivi kuanza kuwaelekeza nini cha kufanya, na itakuwa ni season by season. Nitazungumza kila siku kuelekea kwenye hali ya usajili, ni yupi tumsajili, yupi tumwache. Young African yupi tumsajili, yupi tumwache. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna vingi vya kujifunza, vingi ambavyo tuna.